Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kuwasilisha hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa niaba yake Mheshimiwa Chinguile.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti naomba kuweka mezani taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa wabunge, maswali. Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 80 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael, mbunge wa jimbo la Tarime Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Magena kilichopo halmashauri ya mji wa Tarime kimekwisha kamilisha ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti. Aidha, halmashauri inaendelea na taratibu za ununuzi wa jokofu la kuhifadhia maiti baada ya kupokea fedha za ununuzi wa vifaa tiba shilingi milioni 150 kutoka serikali kuu katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023. Asante.
Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ningependa kujua maana katika hospitali yetu kuu ya wilaya Bomani jokofu lake limekuwa likiharibika mara kwa mara. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba jokofu lile linafanya kazi ili watu wapate huduma ambayo inastahili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael, mbunge wa jimbo la Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba jokofu la hospitali ya halmashauri ya mji wa Tarime ni la siku nyingi, ni chakavu na linaleta usumbufu wa kuharibika mara kwa mara, lakini serikali imeshatenga fedha katika mwaka wa fedha ujao 2023/24 kwa ajili ya kununua jokofu jingine kwa ajili ya hospitali ya mji wa Tarime. Asante.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Vituo vya afya vinne, vitatu kwa maana ya Kinesi cha Nguge na kituo cha Nyamagaro havina chumba cha kuhifadhia maiti. Nataka nijue mpango wa serikali wa ujenzi wa vyumba hivi kwa ajili ya kunusuru na kusaidia wananchi wa maeneo haya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa jimbo la Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba vituo hivi ambavyo vingine ni vipya havina majengo ya kuhifadhia maiti, lakini mpango wa serikali ni kuendelea kujenga vituo hivi kwa awamu. Tumejenga majengo ya awamu ya kwanza, tumejenga awamu ya pili, sasa tutakwenda awamu ya tatu kwa ajili ya kujenga majengo mengine yakiwemo majengo haya ya kuhifadhia miili. Asante.
Mheshimiwa Anastasia James Wambura, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Maimuna Mtanda.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Naomba swali namba 81 ambalo ni la Mheshimiwa Anastasia Wambura lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Deo Ndejembi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anastasia James Wambura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mradi wa kuboresha elimu ya sekondari imejenga shule 231 za kata na shule 10 za wasichana za kitaifa katika mikoa 10. Hii ikiwa ni awamu ya kwanza ya ujenzi kupitia mradi wa kuboresha elimu ya sekondari. Mheshimiwa Spika, katika awamu hii ya kwanza mkoa wa Mtwara umeshajengewa shule 10 za kata katika maeneo yenye msongamano mkubwa wa wanafunzi na kata ambazo zilikuwa hazina shule.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba sasa, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini serikali itajenga shule za sekondari katika kata ambazo wanafunzi wake wanatembea umbali mrefu, kwa mfano Chilangala, Mkomatu ambazo zipo katika jimbo la Newala vijijini? Swali la pili, tunafahamu na kutambua kwamba shule hizo zimejengwa, tunashukuru, lakini mkakati wa kupeleka walimu ukoje, kwa sababu shule hizo mpaka sasa hazijapelekewa walimu wa kufundisha? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Wambura kama ifuatavyo. Kwenye swali lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, la je, ni lini serikali itajenga shule hizi kwenye kata zilizosalia? Dhamira ya serikali ni kujenga shule katika kila kata ya nchi yetu, na hii ilikuwa ni awamu ya kwanza tu, Mheshimiwa Spika, na niwatoe mashaka waheshimiwa wabunge kwamba serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwenda kwenye awamu ya pili ya kujenga shule hizi za kata, na muda si mrefu wataanza kuona shule hizi zikijengwa katika halmashauri zote 184 katika nchi yetu. Kila halmashauri itapata walau shule moja kwenye awamu ya pili. Nikienda kwenye swali lake la pili, mkakati wa serikali.
Mheshimiwa Spika, nyinyi ni mashahidi, mmeona namna gani serikali hii ya awamu ya sita imetangaza ajira zaidi ya 21,000 kupitia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Angela Kairuki, ya kuajiri walimu na watumishi katika sekta ya afya. Hii yote ni kwenda kuhakikisha kwamba serikali inaziba mapengo haya ya walimu ambao wanahitajika kwenye maeneo haya.
Mheshimiwa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kumekuwa na idadi ndogo sana ya wanafunzi wanaosoma katika A-level mkoani Mtwara. Je, serikali haioni motisha, haioni sababu ya kutoa motisha kwa kutenga kiasi kikubwa cha wanafunzi wanaotakiwa kusoma sekondari za A-level ambazo ziko katika mkoa wa Mtwara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mchungahela kama ifuatavyo. Serikali ina mkakati huo anaozungumza yeye, na ndio maana tayari imetengwa fedha ya kujenga shule za sekondari za mikoa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaotoka kwenye maeneo husika wanabaki katika maeneo hayo, hasa wasichana. Na tayari serikali imeshatenga bilioni 3 kwa mikoa 10 ya mwanzo, na sasa itakwenda tena kwenye awamu ya pili kwenye mikoa 5, alafu itakuja kumalizika katika mikoa mingine. Hii ni kuwabakiza. Lakini vile vile kuna shule zile za A-level ambazo zilijengwa na wananchi kule na serikali ikaja kumalizia, huwa zile zinatoa kipaumbele kwa wanafunzi wa maeneo yale. Kasoro, Mheshimiwa Spika, zile shule maalum tu za kitaifa ndio zinachukua wanafunzi kutoka kila eneo la taifa letu. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, mbunge wa Mbulu Mjini, sasa ulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 82 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Management ya Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu swali namba 82 lililoulizwa na Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, mbunge wa Mbulu Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitoa ajira kila mwaka. Katika mwaka wa fedha wa 2022/23 serikali imetenga nafasi 201 za makatibu muktasi na 5 za wapishi. Watumishi husika wataajiriwa kabla mwaka huu wa fedha, kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha. Aidha, katika kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sura ya 298 cha Sheria ya Utumishi wa Umma toleo la 2019, waajiri mbalimbali wakiwemo mamlaka ya serikali za mitaa hutenga bajeti kwa ajili ya kuzingatia kada na maeneo yote ya vipaumbele ikiwemo walinzi, wapishi na makatibu muktasi na kuwapanga katika maeneo yenye uhitaji ikiwemo shule za sekondari za kata nchini.
Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, samahani sana. Naona hata majibu yaliyotolewa hayana uhalisia kabisa. Nafasi 5 kwa wapishi kwa nchi nzima na nafasi 200 za makatibu muhtasi kwa ajili ya shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, na katika maelezo yake Mheshimiwa Naibu Waziri amesema pia eneo hili la ajira kwa halmashauri zimepewa nafasi. Hakuna halmashauri hata moja nchini na ajiri kada hizo. Maswali yangu madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa sasa wazazi wengi nchini wamebeba mzigo mkubwa wa kulipa michango kupitia watumishi hawa ambao wanalipwa kwa michango ya wananchi, na kwa kuwa katika shule zetu familia moja inaweza kuwa na watoto wawili, watatu mpaka wanne, serikali haioni kuwa ni wakati muhimu na mwafaka wa kuweza kuongeza ikama ya ajira hii kwa ajili ya watumishi hawa ili kupunguza mzigo kwa wazazi? Swali la pili, katika nafasi kibali cha ajira iliyotolewa juzi, serikali haikutoa kipaumbele kwa ajili ya walimu wa kada ya kilimo.
Uliza swali Mheshimiwa. Swali.
Je, ni kwa nini serikali haioni kipaumbele kutoa kibali kwa walimu wa mchepuo wa kilimo ili vijana wetu waweze kupata stadi za kilimo kutoka shule za sekondari nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Kwamba takwimu tulizotoa ni takwimu sahihi na usahihi wake unakuja kutokana na ukweli kwamba Mheshimiwa Mbunge, ajira hizi zinatokea kwenye halmashauri zetu. Halmashauri ndizo zinazoomba, na sisi kama Ofisi ya Rais Utumishi tunapokwenda kuomba kibali tunaomba kwa ikama iliyoombwa, tukiangalia na bajeti ambayo imepitishwa na bunge lako. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwanza apate kufahamu kwamba kilichoelezwa hapa ni kutokana na taarifa zilizoombwa kutoka katika maeneo yetu ya halmashauri zetu. Lakini pamoja na hilo, nakubaliana kiukweli kwamba hitajio la kuongeza ikama kwa ajili ya ajira hizi ambazo zimeelezwa ni jambo la msingi, na sisi kama serikali tumelisikia, na nimuombe tena Mheshimiwa Mbunge pamoja na wabunge lako Mheshimiwa Spika, tunapokwenda kutaja vipaumbele vya maeneo yetu ya kiutawala kwa maana halmashauri, basi tuangalie kwamba hii ni sehemu mojawapo na iliyo muhimu. Kuhusiana na swala la pili juu ya walimu wa mchepuo wa kilimo, Mheshimiwa Spika, ameeleza hapa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI wakati anatoa taarifa juu ya idadi ya nafasi za ajira zilizotolewa. Iko nafasi za walimu, ziko nafasi za eneo la afya. Katika eneo hili la elimu ninaamini kabisa kama kipaumbele ndani ya halmashauri yetu kitaainishwa wazi kwamba tunahitaji walimu watakaokwenda kusaidia kusimamia eneo la kilimo, basi sisi kama serikali sikivu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuko tayari kwenda kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba malengo ya kuhudumia wananchi wetu yanakamilika. Asante.
Mheshimiwa Pareso, swali kwa kifupi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Tuna walinzi katika shule zetu za msingi, sekondari, vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, lakini
Swali, swali, swali.
hakuna.
Swali, swali, swali. Ukianza na hakuna, hamna swali hapo. Uliza swali.
Je, kada hizi zinalipwa na watu na mamlaka hipi hasa, kwa sababu kuna mkanganyiko mkubwa?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Pareso mbunge kama ifuatavyo. Juu ya ajira hizi za walinzi na kada mbalimbali kama ulivyozitaja, walipaji ni halmashauri kutokana na ikama ambayo wamejipangia.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itaweka kipaumbele kuajiri maafisa mipango na maendeleo ya jamii ili kupanga na kuchechemua maendeleo katika halmashauri zetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Hokororo kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kuajiri waafisa mipango na kada mbalimbali katika serikali kama ambavyo imekuwa inaombwa vibali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Na katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Spika, serikali imetoa vibali 30,000 vya kuajiri kada mbalimbali. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama eneo hilo alivyolieleza na uhitaji ambao tunaofahamu, nataka nimhakikishie kwamba kabla mwisho wa mwaka jambo hilo tutalifanyia kazi tuweze kuhakikisha kwamba hiyo kada inaenea kama ambavyo imeombwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Sasa naomba swali namba 83 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hifadhi ya msitu wa Ipembampazi ina umuhimu katika kuimarisha mfumo ikolojia wa Ugala Moyowosi unaojumuisha maeneo ya hifadhi yaliyopo katika mikoa ya Tabora na Kigoma, ambapo eneo la msitu huo linatumika kama mtawanyiko na mapito ya wanyamapori hususan tembo. Eneo hilo lina wanyamapori aina mbalimbali na limetengwa kuwa kitalu cha uwindaji wa wenyeji.
Mheshimiwa George Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Hata hivyo na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa bwawa la Ulua ambalo lilizinduliwa na Mwalimu Nyerere tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 77 Yeye mwenyewe akaahidi kwamba atatoa eneo kwa ajili ya skimu ya umwagiliaji kwa kutumia maji ya bwawa hilo. Je, ahadi ya rais tangu lini ilifutwa? Hilo la kwanza. La pili, kwa kuwa mawaziri sita wa maliasili wameshalitembelea eneo hilo tangu mwaka 2010 na waziri wa mwisho alikuwa Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla mwaka 1919. Je, swali sasa, ahadi ile ya Mheshimiwa Rais na ahadi ya waziri wa maliasili lini itatekelezwa?
Swali Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nirejee tu kwenye jibu langu la msingi kwamba maeneo haya yanapokuwa yameombwa, mara nyingi wataalamu wanaenda kuhakiki na wanaangalia kama kuna maeneo ambayo ndani yake kuna wanyama wakali na waharibifu hususan tembo, lakini pia tunaangalia vitu mbalimbali ikiwemo masuala ya ikolojia. Wataalamu walipoenda kuangalia walikuta umuhimu wa maeneo haya kuendelea kuhifadhiwa, na hii ahadi iliyotolewa ilikuwa ya mwaka 1977. Tunatambua kabisa hifadhi hizi zinasimamiwa na halmashauri, lakini pale ambapo kunakuwa na umuhimu wa kuachia wananchi, basi serikali inafanya tathmini na inarejea na kuwarudishia wananchi waendelee kuyatumia kwa ajili ya shughuli nyingine. Kwa hiyo niendelee kumuomba tu Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi bado ipo, utathmini itaendelea kufanyika, na pale ambapo tutaona kuna umuhimu wa kuyarejesha haya maeneo basi tutafanya hivyo.
Mheshimiwa Robert Chacha Maboto, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Wananchi wa jimbo la Bunda mjini mwaka 2021-22 waliolishiwa mashamba yao hawajalipwa fidia yao. Je, serikali itawalipa lini? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Moboto, mbunge wa Bunda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumejitahidi sana kupunguza madai ya kifuta machozi na kifuta jasho, na kwa upande wa mkoa wa Mara niahidi tu kupitia bunge lako hili, ndani ya kipindi hiki tunachoendelea na bajeti tutaenda kumalizia madai haya. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Michael Mwakamo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Twaha Ali Mpembene, naomba swali lake namba 84 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Pauline Gekul, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini. Niahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi kwa unyenyekevu mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Ali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mahakama inaendelea kutekeleza mpango wake wa ujenzi wa ukarabati wa majengo katika ngazi zote. Katika mpango huo, mahakama ya wilaya Kibiti imepangwa kujengwa katika mwaka wa fedha 2023 2024. Aidha, maandalizi ya awali yameshaanza kufanyiwa kazi na kukamilika, ikiwemo usanifu wa mradi pamoja na maandalizi ya kabrasha za zabuni. Hivyo, mara baada ya bajeti kuanza, utekelezaji wa mradi huu utaanza mara moja. Asante.
Mheshimiwa Michael Mwakamo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru serikali kwa majibu mazuri ya kuihakikishia halmashauri au wilaya ya Kibiti kupata mahakama ya wilaya. Na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa sasa hivi mahakama hiyo iko kwenye jengo la mahakama ya mwanzo ambalo limechakaa, je, serikali ina mpango gani kulitumia au kulifanyia ukarabati jengo hilo ambalo litabaki kutumika kama mahakama ya mwanzo? Na swali la pili, mkoa wa Pwani una mahakama za mwanzo 21, lakini kati ya hizo Zipo ambazo zimechakaa na nyingine zimebomoka kabisa, ikiwemo ya Kibaha vijijini pale kata ya Ruvu na kata ya Magindu. Je, serikali ina mpango gani wa kuzijenga hizi zilizobomoka na kufanyia ukarabati zile ambazo zimechakaa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Michael, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza, amependa kufahamu endapo tutajenga mahakama hii ya Kibiti, hilo jengo ambalo sasa linatumika kama tutalikarabati. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jengo hilo litaendelea kutumika na mahakama ya mwanzo kwa kuwa saa hizi wametuhifadhi mahakama ya wilaya, kwa hiyo tutalikarabati. Lakini swali lake la pili akapenda kufahamu kwenye mkoa wa Pwani mahakama ya mwanzo hizi mbili ambazo amezitaja. Mheshimiwa Spika, mahakama yetu imeweka mpango kabambe wa kuhakikisha tunakarabati mahakama zote ambazo zimechakaa, na katika mkoa wake wa Pwani tunakwenda kukarabati mahakama 19 pamoja na hizi mbili ambazo amezitaja.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana. Mheshimiwa Pallangyo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi yake ya kuzijenga mahakama za mwanzo za West Meru, Mkoaranga na Ngerenanyuka ambazo ziliachwa tu zikaharibika kabisa, sasa imebaki magofu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba nijibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Pallangyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mpango wetu wa ujenzi na ukarabati wa mahakama katika mwaka huu wa fedha tunategemea kukarabati na kujenga mahakama 60 za mwanzo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mkoa wake pia Arumeru pale tumeweka mahakama za kukarabati, tutampatia listi, ataona mahakama zake kama zinakwenda kukarabatiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la msingi. Sasa nilikuwa naomba serikali ijibu swali langu namba 85.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbaruk, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi zetu za uwakilishi wa kibalozi, idadi ya diaspora kwa sasa ni milioni 1.5. Aidha, wizara inakamilisha mfumo wa kidijitali wa uandikishaji wa diaspora, Diaspora Digital Hub, ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2023, na mfumo huo utawezesha ukusanyaji endelevu wa takwimu za diaspora. Mheshimiwa Spika, diaspora huchangia katika maendeleo ya nchi kwa kutuma fedha za kigeni, remittance, kuwekeza, kuleta mitaji, utaalamu na teknolojia inayoweza kuchangia kukuza uzalishaji wa mazao, bidhaa na huduma mbalimbali zenye tija kiuchumi. Aidha, diaspora hutangaza fursa za kiuchumi, biashara, utalii na uwekezaji zinazopatikana nchini. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2022, diaspora ya Tanzania walituma nchini kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.1 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.6. Aidha, katika kipindi hicho hicho diaspora walifanya uwekezaji wa ununuzi wa nyumba na viwanja ambao na thamani wa shilingi bilioni 4, shilingi bilioni 4.4 na ununuzi wa hisa ambao na thamani wa shilingi bilioni 2.5. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dennis Londo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, idadi ya Watanzania ambao wako diaspora milioni 1.5 ni sawasawa na idadi ya wananchi wote ambao wanaishi katika mkoa wa Mtwara, lakini ni zaidi ya wananchi wote ambao wanaishi katika mkoa wa Pwani, Songwe, Iringa, Lindi, Njombe, Katavi. Kwa ukubwa wa idadi ya wananchi hawa, je, serikali haioni wakati umefika sasa kushirikiana nao kuwa na uongozi rasmi ambao utakuwa daraja kati ya diaspora na serikali yetu hapa nyumbani? B, kwa kuwa serikali imekiri mchango mkubwa wa diaspora, sasa serikali haioni kwamba wakati umefika wa kuondoa vikwazo na kueleza bunge hili mchakato wa uraia ama hadhi maalum umefikia wapi? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Kuhusu uongozi, Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwa na diaspora ambazo ziko organized katika nchi mbalimbali. Na kwa kutambua hilo, mabalozi wetu wote katika nchi wanazotuwakilisha ndio walezi wa jumuiya hizi za diaspora, na wamekuwa wakipata ushirikiano mkubwa sana katika balozi zetu. Kuhusiana na suala la kuondoa vikwazo, hili ni kweli kwa kutambua mchango mkubwa wa diaspora katika maendeleo ya nchi yetu, tayari serikali imeamua kutoa hadhi maalumu kwa diaspora, na hivi sasa serikali inakamilisha taratibu kuwapa hadhi maalum, na muda si mrefu diaspora watapatiwa hadhi maalum. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.